Mpaka muda huu uko hapa, ni kwamba unapenda haki. Tusiache hizi sauti zikapoa. Tunatoka. God bless us. Mungu ambaye anasikia kilio cha wanyonge hawezi akatuacha tukadhalilika, hawezi akaacha tukawa mawindo ya adui. Kuna watu wa Instagram wanasema mpe hai Malkiz. Malkiz unasalimia na watu wa Instagram. Thank you so much my brother, appreciate. Ngoja nipandishe watu kwanza hapa. Aha. UVCCM karibuni sana. Niwape tu warning kwamba ukitukana tu utapigwa buti. Na ubaya zaidi mnaanzaga mapema na wakati mnatamani kusikiliza. Kwa hiyo ni bora uvumilia tu, hata kama unaumia, vumilia, maana ukifanya mapema utapigwa nani, afu utablokiwa. Hautamutiwa ukitukana, utablokiwa. Maana ukimutiwa bado unaendelea kusikiliza hapa. Kama huyu hapa, huyu anaitwa nani, Sasha. Tumemwambia hataki. Huyu tumblock tu aende kuzimu. Gara raia. Yaani huyu unamblock na unammute. Yaani unamuongezea mauti. Naam, hata mauti ya mwisho. Nuru, zingatia muda. Tuko pamoja. Malkizi. Malkizi.
Nuru, nakuja dakika 5 tu hivi.
Okay, poa. Pandeni juu family, pandeni juu, pandeni juu. Everybody come up. Everybody come in the building. Watu 800 sio watu wachache. Ni watu wengi sana. Ni watu wengi sana. Okay, family nawasikiliza. Niambieni tunaanzaje? Niambieni tunaanzaje?
Mimi naomba niongee.
Pande zetu.
Kwanza napenda niwasalimu wote hapa mlipo. Najua Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena, ni kwa mapenzi yake. Mi nataka niongee kwanza na dada Malkiz kama ananisikia kwamba vipi kuhusu wale Masai, kwamba tumefikia wapi na Wamasai, ndio swali langu kubwa nataka niongee, na pia ushosho uwe mkubwa zaidi, maana hata tuliongea na Clubhouse kule, sijajua mwafaka wake unikoje, lakini ninapenda sana, naomba tuungane nao wale wale, kwa sababu leo ndo siku yenyewe rasmi. Leo ndio tufunge huu mkataba, leo utoke na kuanzisha taharuki. Ni wewe hapo, sio mimi wala sio yule unamsubiri, ni wewe hapo mwenye hiyo namba. Kwa hiyo leo rasmi tuungane. Mi najua Gen Z ni nguvu moja, tukiungana ni kitu kimoja ambacho tukitoka kwa pamoja hili tunaweza tukalimaliza. Wenzetu wanateseka sana, hatuna haja ya kuongea hayo sana, lakini cha msingi toka urudi salama. Usalama wako ni kubeba vifaa ambavyo sisi tumekubaliana navyo, viwe vyovyote vile ambavyo umeungana navyo, ambavyo vinavyokufanya wewe utoke, ushikamane, urudi salama. Kikubwa afe polisi, afe wewe, ufe wewe, lakini usalama wako tunautegemea kwa sababu ni nguvu ambayo tukomboe hili taifa la hawa watekaji unaoendelea. Kikubwa ambacho nataka nisisitize kikubwa, hasira najua bado zipo, hasira bado zipo wapendwa, tupo, fanya taharuki sehemu ilipo, ziba hapo hapo ulipoanzia. Hakuna cha kupanda hapa juu kusema kwamba umezuiwa, sijui kuna lini kuna nini, sijui polisi, hakuna taharuki. Anzisha hapo ulipo. Kama we mpenda haki, najua hii nchi itakomboa kwa mikono yako bila ushawishi wa mtu yoyote yule. Kama we mpenda haki, najua ili taifa litakombolewa kupitia wewe na sio yes.
Lala sasa. Meza ya kulia iko wapi? Bora si bora umechukua.
Mitano sio bwana.
Ah, tununue kwanza ya kulia.
Endelea, nimemshusha huyo. Kwa unapanda juu baada ya umute unakuja kuleta nani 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 hapa tena rafiki yangu.
Ukipanda juu hakikisha una mute basi. Tusifanye hizo nani. Nani nini? Endelea sister.
Asante.
Alafu kesho badilisha redio.
Mimi naomba nikomalie tu kitu kimoja ambacho nataka nisisitize. Hakuna wa kutukomboa zaidi ya mimi na wewe, na leo ndo siku yenyewe ya kuanzisha taharuki. Kuna sehemu nipo nimekaa nikaa nimesema kwamba niliwaambia baadhi ya watu kwamba ninasubiria tu ule umati umati watu wajaejae, atufanye jambo lolote lile linalowezekana kama nikiweza, maana mimi ni mwanamke lakini ni shujaa na napenda haki, ndio maana nimefika mahali hapa kufanya haya, sio kwa kupenda kwangu, ila ni damu za wenzangu bado ambazo zinazohangaishwa mpaka leo hii, mpaka muda huu unavyokuambia. Kuna sehemu nimesikia kwamba bado miili inaendelea kuhangaishwa, roho bado hazijatulia. Kwa hiyo inatupasa tunyanyuke. Kama we kijana, kama we mwanaume shupavu unaopenda haki, usiseme kwamba mimi naenda kwa sababu ya Nuvazi au naenda kwa sababu ya mtu nimemsikia ananishawishi. Hapana, kuna damu hizi za wenzetu ambazo mpaka leo zinahangaishwa. Ndio maana tumefika mahali hapa. Ukatili tunaubeba ambao wenyewe wanatupasa, wanatusukuma tuubebe huu ukatili. Mimi na wewe najua ndo wa kulikomboa hili taifa. Mimi na wewe najua sisi haya majanga yote yanayoendelea, maumivu yote yanayoendelea, mimi na wewe ndio itatubidi tunyanyuke, tuungane, tushikamane. Sisi ni vijana na vijana ni taifa la kesho na vizazi vyetu vinatutegemea. Mimi na imani hili leo na kesho ndio tunaweza tukalimaliza, na kulimaliza kwetu ni mimi na wewe kijana, sio kwa kutegemea au kwa kushawishiwa na mtu yoyote yule, sio kwa kufumbiwa mtu, labda kwa kusukumwa na mtu yoyote yule. Tunahitaji nchi nzuri, tunahitaji barabara nzuri, pia tunahitaji haya mambo ya kutekwa, ya kukamatwa kamatwa bila sababu, ya kubakwa yaishe. Vijana wenzetu wanatuma message kwamba wanapitia maisha magumu sana gerezani, wanafilwa, wanafanyaje? Haya yote tunaweza tukamaliza ni mimi na wewe, sio mtu mwingine, sio watu wa Ulaya, sio watu wowote waliokuwepo mbali, bali ni mimi, ni wewe kijana. Tunahitaji tuishi katika hii ardhi, hatuhitaji kuikimbia. Tukishindwa zaidi hapo, aidha tukimbie nchi au tubaki nchini, tubakwe, tufilwe, tunyanyaswe vyovyote wanavyoamua, kwa sababu tumeikubali serikali. Ila mimi nimeikataa kwa nguvu zangu zote, nimeikataa na siikubali na sikubali kutumikiwa hii sheria. Ndio maana sasa niko hapa barabarani. Kwa hiyo mimi nakusubiri wewe, kama wewe, toka hapo ulipo, mikoa yote, fanya taharuki yoyote, imradi tu ujaze umati wa watu, tukomboe kizazi chetu. Tunapenda haki, ndio maana tumefika hapa. Bila haki hakuna amani yoyote, bila haki maisha yako unaoishi si chochote. Asante.
Hili ni namba. Tutoke. Wazee, tutoke. Tutoke. Hii mission inaanza usiku huu hapa. Inaanza usiku huu hapa. Wengine watapokea asubuhi. Sio, unanielewa? Tunaanza usiku huu hapa, wengine wanapokea asubuhi. Kuna watu nimeambiwa Tarime sasa hivi wameandaa kajambo fulani hivi. Nitawaambia baadaye wakishaanza kwa kajambo. Kwa hiyo lazima tulete taharuki. Taharuki lazima ifanyike. Ninaomba sana. Taharuki lazima ifanyike. Hatusemi sisi tunachoma vitu vya watu wala nini, tunaleta taharuki. Tutoke usiku huu hapa tunaanza. Usiku huu tunaanza. Pale pindi ambapo wanadhani kwamba tumenyamaza kimya, ndio tuna rise.
Absolutely. Absolutely.
Malkizi.
Naam. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Naam, Nuru, ulikuwa unaniambia kitu?
Endelea, endelea.
Okay. Wakumbukwe kwanza ndugu yangu, shukrani kwa kunikumbusha. Toka ile siku tumezungumza na Joseph Ole Shangai, yeye mwenyewe manake bado anaishi kwenye mawindo. Kwa hiyo hakuwa online, lakini naendelea kumtafuta. Nitakapopata kikao naye nitakuja ku update nini tumekubaliana kuhusiana na kumobilize ndugu zetu wa kundi la Masai ili tuwe nao katika haya. So unajua Nuru, kuna issue ilitokea Masai juzi kati hapa.
Yeah.
Sasa kabla kipindi kirefu mimi nilikuwa nawasiliana na mwanasheria wao ambaye pia yeye ni Masai. Na hicho juzi ile taharuki iliyotokea yale nyumba kuvunjwa za Masai, kile ni kijiji chao. Kwa hiyo tuliwapigia simu tukiwa live na tumepata bahati ya kuzungumza naye sasa, na kwa sababu yuko mawindoni, kuna muda anakuwepo online, kuna muda hayupo. Lakini as soon as akiingia tu online najua atanirudia na tutaongea, nitaongea naye alafu nitakuja ku update nini sasa tumekubaliana kuhusiana na kushirikiana na ndugu zetu hao.
Awesome.
Lakini pia mi niseme tu ndugu zangu, leo hatujakusanyika kwa hasira bali tumaini. Tumekutana kwa sababu sote tuna majeraha ya moyo, ya haki na ya utu. Miongoni mwetu wapo waliopoteza ndugu zao bila haki, wapo waliodhalilishwa na waliokuwa na mamlaka ya kuwalinda, wapo walioteswa wao na familia zao, wapo wakulima na wafugaji walionyimwa ardhi na haki zao za msingi. Lakini leo hatuko peke yetu, hawako wao peke yao, hatuko sisi wote peke yetu. Uchungu wetu ndi sauti na sauti yetu ni nguvu. Tunaposimama kwa pamoja kwa amani, tunathibitisha kuwa haki haifi hata ikikandamizwa. Tunasema kwa sauti moja, haki siyo ombi, haki ni haki yetu. Utu hauombwi, unastahiliwa, na ukimya ni suluhisho, si suluhisho. Tunasimama kwa wale wasio na sauti, tunasimama kwa waliodhulumiwa, tunasimama kwa vizazi vijavyo, ili wasirithi hofu bali haki. Amani iwe silaha yetu, ukweli uwe ngao yetu, na mashikamano uwe nguvu yetu. Tutaendelea kusimama, tutaendelea kusema na hatutakata tamaa. I will say tuko pamoja na nyinyi. Sisi tuko mbali wengine, lakini we are with you in spirit. Mimi nilikuwa na shauri leo, kuna watu walikuwa wanasema Nurvazi tuzime live, lakini nikasema sisi tuliokuwa mbali yani tutakuwa we need updates. Tunahitaji kuwepo na nyinyi hata kama tuko mbali, lakini hata mkimtandao tupambane nao maharamia ambao wako mtandaoni. Yaani tuvunjane nao shingo hata tukiwa huku huku kwa juu juu, wakati nyinyi wenzetu mpo huko. Kwa hiyo guys, ndugu zangu, mimi nawapenda sana na Mwenyezi Mungu atatusimamia. Mungu wetu hajatoka kijijini kwa serikali ya Samia.
Oh yeah.
Mimi nafikiri kwa hayo machache tu.
Basi umesikia statement ya Malkiz ya ufunguzi?
Amesemaje?
Amesema sio kwa hasira bali tumaini. That's a big statement.
Yeah, of course nimesikia hiyo. That was very powerful.
Oh my God. Thank you, Malkiz.
You're welcome. May God bless us all.
Amen. Sio kwa hasira lakini kwa tumaini. Wow. Unatoka ukiwa na tumaini kwamba unaenda kukomboa nchi. So intercessor nimekuweka moderator. Yeyote atakayeongea ujinga huku Instagram unamla block tu. Atakayetukana unamla block tu. Period. Kitozi yani. Yes, tumeshafika 1000. Mzee wa Gen Z ameshafika, anaitwa Sama, lakini kabla yeye hajaongea, ngoja tukaribishe wajukuu zake. Siku hizi mzee hapandi live yoyote, ni hapa tu sababu kwa anampiga nyundo. Okay, Kimka, karibu.
Ya, asanti Nurvazi. Kwanza naweza penda kuwashukuru wewe na Malkiz, mmekuwa mkifanya kazi poa. Nimekuwa nikipanda hata kwa live ya Malkiz na tunaongea hapo, tunashauriana, lakini sijaipata nafasi nikapanda kwa live yako. Leo nimefurahi, nimepanda.
Karibu.
So mimi ni Mkenya kutoka Kenya, lakini mimi niko nyuma ya Gen Z na siko peke yangu, tuko Wakenya wengi sana, hata tunaingia kwa live nyingi sana za Tanzania, tunaingia hapa kuwapatia moral na motisha. Sisi tumeyapitia haya, eh? Sisi tulipitia mbele yenyu na ndiposa tuko hapa, na yale yote yalifanyika Tanzania haikufanyika tu kwa Watanzania. Sisi tuliathiriwa. Kuna Wakenya, si kuna Wakenya walikuwa huko, wengine walibakwa, wengine walisodomaiziwa, maneno mingi, wengine wako jela. We saw all that, na sisi hatuwezi fumbia hilo macho. Tukaona juzi tu Samia amejichagua. Nyinyi hamkumpa kura, hakuna mtu alikubaliwa kwenda kuchaguana, mlifungiwa kama mbuzi kwa nyumba, mkanyimwa democratic right yenyu ya kufanya kura. So mimi inaniumiza sana nikiona wakati napanda kwa live, mtu mwingine ananiita mamuruki, mwingine ananiambia njoo unaweza pata pesa. Mimi ni pesa ngapi ya Tanzania itanilipa nisaliti wa Tanzania? Hamna, mimi sitaki pesa zao.
Kwanza hela zetu, kwanza hela zetu kwenu sini nani?
Mimi sina
Sini nani?
Ndo nasema okay, ukilinganisha okay, KGDP sisi tuko mbele, pesa yetu iko juu kuliko ya Tanzania, lakini hiyo si kumaanisha sisi ni wa maana kuliko Tanzania.
Hapana.
No, kama ni pesa, Kenya kuna pesa.
So sihitaji hizo pesa za hawa watu walikuwa wanajaribu kunitafuta tafuta akina Gen Z Tanzania, atikuja unaweza pata pesa. Mi sitaki pesa, pesa tunayo. Kile nataka ni Mama Samia aondoke, yeye na serikali yake. Wamenyanyasa Watanzania, wamenyanyasa watu wengine kutoka nchi zingine, ndiposa unapata hakuna maendeleo yoyote Tanzania saa hii kutoka Samia achukue ushukani, hamna maendeleo imefanyika Tanzania. Mahali tu mzee wenyu Magufuli aliacha hapo hapo. Kikubwa amefanya ni kuwashika, kuwaweka watu ndani, kuwanyanyasa, and we cannot allow this as Kenyans. So mimi nawaaji hata msigoje ati venye mnasema kuna wenye wanasema kesho. Kesho ni sasa hivi. Ukisikia mtu anasema ati kesho mimi ndio nitatokea, huo ni muoga. Huyo ni muoga na hatukubali uoga. Kama ni kutokea leo sasa hivi mahali huko, anzisha. Anzisha. I wish tufunguliwe mipaka walai, tuingie hiyo Tanzania.
Ngoja niwaambie watu wa Instagram.
Mama Samia
Watu ngoja kwanza Kimkash. Watu wa Instagram, kazi inaanza usiku huu hapa. Unanisikia? Taharuki inaanza usiku huu hapa. Na hamtaka muamini. Wenyewe watu wenyewe wa UVCCM. Taharuki inaanza usiku huu hapa.
Yes, yule mtu anasema,
Unatoka usiku huu hapa. Endelea bro.
yule mtu ambaye anasema kesho Nurvazi, yule mtu anasema kesho, huyu ni muoga. Na nimeona mpaka kuna wazazi wa Tanzania, na mimi sitawataja, wanajifanya wanakuja hapa kwa malive zingine na mabibilia, ati wanasoma mabibilia wakisema venye watoto wa siku hizi hatusikii vile tuna vichwa ngumu, hatuambiliki, ndio maana tunauli. Mzazi mzima ako na miaka 60 na kitu amepanda kwa malive ameanza kuongea upuzi. Wachani niwaambie, mchunge sana wazazi kama hao, na ukipatana na mzazi kama huyo na anaendelea kujifanya kichwa, pia muonyeshe heshima, inaweza vunjika. Mzazi mzuri ndiye hupewa heshima. Ukipata mtu yoyote anakupotosha anakwambia ukitokea utapigwa risasi. My friend, tuliona juzi Nurvazi, Samia alikuwa anatuma maaskari mpaka kwa maboma zenyu, mnatolewa kwa maboma, unapigwa risasi ukiwa kwa boma yako au kwa maandamano. So mwenye anasema sitokei ati wala sitaitokea maandamano, mimi nitatii sheria. Samia ajui, hataki kujua. Nyinyi wote anasema nyinyi wote ni wanaharakati. Eh? Wanaharakati, yani hata nyinyi si wananchi, kwake nyinyi ni wanaharakati, wanaharamu. Alafu kisha unapata mtu mwingine na kichwa yake kubwa na akili zake tano, anasema yeye atatii sheria za mama na kichwa yake kubwa na akili zake tano. Mchunge sana na mimi ni wawaaji tu Nurvazi, mtokee na sisi tunawasupport kwa nguvu yetu yote. Ni vile tu mipaka imefungwa, tuwezi ingia Tanzania. Ingefunguliwa tungeingia tuungane na nyinyi, ndio Samia angejua kuna mashetani kweli wanaishi Kenya, ndio anaweza jua nyinyi ni ndugu zetu, na mkiguzwa tumeguzwa. So sisi tunaumwa, msiulize kwa nini Wakenya tunaumwa kuwaliko. Tunaumwa kwa sababu tunawapenda na hatuwezi taka kuwe ati East Africa hakuna nchi inaitwa Tanzania. We want Tanzania to exist and to thrive. Tunataka kuiona ikikaa Amerika. Mtushinde hata KGDP. Tunataka hivyo tushindane, lakini si tunasikia ati hatuwezi enda Tanzania kununua chakula. Unajua Tanzania ndio
We
Imagine Kim, imagine tunaweza Kim hata kuwapita, lakini sema marais, sema viongozi wote ni waizi wanatuibia.
mnaweza, mimi najua mnaweza, Nurvazi mnaweza. Ujue sisi Kenya tunategemea Tanzania kwa mambo nyingi sana. Kwanza chakula, chakula kingi kinatoka Tanzania, mayai yanatoka Tanzania. Wakati tumefungiwa mipaka, saizi hatuwezi ingia Tanzania. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanajua na washajua Tanzania mnataka kukinukisha, na wanajua tukivuka mpaka tunakuja kuungana na nyinyi na kutakuwa kubaya zaidi. So wamefunga mipaka, hakuna hata ukisema unaenda biashara Tanzania hauwezi ruhusiwa, huwezi kabisa. Na hii ndio furaha ya Samia, tutengane, aifanye Tanzania kama Sudan, na mkikubali Tanzania igeuzwe Sudan.
Naomba kama unanisikiliza, na naomba watu wote ambao kama mnanisikiliza, kama uko kanisani unanisikiliza ukiwa kanisani, maana kuna watu wameniambia wananisikiliza wakiwa kanisani. Kama uko kanisani na kama unatoka nje, usiombe location. Unaungana na watu wapiganaji waga, wapigania haki waga, wakikutana wanafahamiana. Sio, unanielewa? Usitake nani location. Mtu anaomba location huyo achana naye.
Basi wote wanaomba location ni mamluki.
Unanisikia?
Mtu anayeomba location achana naye, toka, utakutana na watu njiani.
Namba ya simu, hata namba ya simu don't hata namba ya simu usijaribu, tunawajua sana.
Usiombe location, achana na hao watu.
Wengi wako hapa ni wasaliti.
Yeah.
Wengi sana wako kwa live ni wasaliti, na nimewajua wengi sana, naweza kutajia mmoja mwingine mwingine, wengine hata huwezi amini Nurvaz, huwezi juu ni mtu anakuja hapa anaongea vile tunaongea, lakini kumbe ana record. Kazi yao ni kurecord, wakituma kuna mahali wanatuma. So wakati mnapanga kitu mnashangaa walijuaje? Si walijuaje, ni watu wako hapa, kazi yao ndio hiyo. That's why wanalipwa wafanye hiyo kazi, na tutapambana nao sisi, hata tutahack hizo akaunti zao. We will hack their accounts.
Kim, nashukuru sana. Kim, shukran sana. Mimi nipende kushukuru Wakenya. Wakenya mmetubaka sana. Tumeona kule mpakani kule nani Mara kule kwa kina nani huyu kwa kina Heche, support ambayo mlitoa ni kubwa, was massive. Wakenya wana uchungu na Tanzania kuliko sisi wenyewe. Unanielewa? Huu ndio muda wa kutoka.
Yeah, nyinyi mkihitaji tu any support,
Yaani huu ndio muda wa Tanzania kutoka. Unanisikia? Huu ndio muda wa kutoka.
mtoke, mtoke kabisa. Sisi tutawapatia support yoyote, any support. Mkitaka tu hack hizi account, tuambieni, we will. Tutahack hata hizo account zao za bank. Sisi kwa mitandao hatuchezi, waendelee tu na hiyo maneno, hawataharibu Tanzania.
Okay, Kim, Kim tunashukuru sana. Kim, tunashukuru sana kwa mchango wako.
Asanteni.
Ya tumsikilize mtu mwingine.
Yeah.
Shukrani sana. Appreciate. Mamluki amestop comment. Yeah. National karibu.
Okay, Kanovali, asante. Hii ni akaunti yangu nyingine ni National Liberation. Mimi nilikuwa na wazo jamani, nilikuwa na wazo kuhusu kesho ambao tunatoka. Kuna ambao leo wameweza kuingia kanisani mkesha na kuna ambao kesho tunatoka. Kwa hiyo nilikuwa na wazo, ili ni wazo kwamba niliona ile tarehe 29 Oktoba tulivyotoka kwenye kurekodi, mimi nimeshangaa kitu kikubwa ambacho sijaweza kuelewa, tukiwa tunaingia live hiyo siku tuko eneo la tukio, mtu anasema zima zima live, zima live, zima live.
Waza.
Mimi nafikiri haijakaa sawa, kwa sababu tunahitaji kumotivate watu. Tunapofika eneo la location ambayo tupo kwenye maandamano, haina haja ya kusema upo wapi. Unaweza ukaingia live ukaset kamera yako isikuoneshe wewe exactly, lakini ikaonesha eneo ambalo watu wapo, ukakaa kwa mbali.
Morris karibu. Hivi ngoja kwanza.
Nasikika? Ehe.
National sikia, National sikia. Watu wanasema zima live wa Kenya wakati wanafanya protest tulikopo tuko live.
Mhm.
Unanielewa? Wako wa Kenya ambao wako nje karibia 10,000 na kitu.
Yes. Mm.
Wanaenda bungeni kwenye bunge la Kenya tunaona wakiwa live.
Yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo haina maana ya kusema kwamba eti watu watoke live na nini.
Na ndo hicho ambacho ehe, ndo hicho ambacho nilikuwa natoa hii idea kwa sababu nimeitafakari sana muda mrefu.
Yeah.
Iko kitu kina, kwa sababu kuna wale ambao, kumbuka, kuna siri ambao tunatoka barabarani, alafu kuna wale ambao wanaamka wanaingia kwenye mtandao wanaangalia hivi kweli watu wametoka, wanaingia kwenye TikTok, wanaingia kwenye Instagram, wanaanza kuangalia. So mtu kama yuko nyumbani amekuwa boa, amekuwa ile amekaa tu aelewe, anasema ingia, akikuta watu wapo eneo la tukio, anaona he, kumbe watu kweli wapo, naye anahamasika kutoka. Tutaongeza namba za watu ambao ni wajasiri, tuliingia barabarani jamani, tusiwe peke yetu, tuingie live. Hauna haja ya kuonesha sura yako, kuwa makini unavyoonyesha sura yako wewe, ndo polisi wanakuwa hapo wanasikiliza, wanakumaki umevaa nguo gani. Kwa hiyo mimi cha kutoa wazo ni kwamba unavyoingia live, hiyo kamera kwenye simu yako usijioneshe wewe, onesha eneo la tukio, uhamasishe watu waje wasogee, lakini wewe make sure hauonekani, na unavyozungumza make sure jirani yako kwenye hilo eneo la tukio wewe hakusikii, kwa ajili ya kuhamasisha watu waendelee kusogea. Mtu akiingia kwenye TikTok akakuta ile live akaona watu wanaongezeka wanajaa, na yeye atasema kumbe watu wanaingia, ngoja na mimi niende. Lakini tukizima watu wote live, tukasema tuzime live tuingie eneo la tukio, mtu anavyoingia TikTok anasema hivyo, kumbe hawajatoka, watu wako kimya, na yeye anakaa nyumbani. Tutaendelea kufeli jamani, tuingize tunaotoka barabarani kesho kwenye eneo, tuko 10, tuko watano, tuwashe live, tuingie live, tukonvince na ambao wako nyumbani waweze kujua kwamba na sisi tunatakiwa tutoke, wajue kwamba watu wametoka kweli, watu wanamaanisha hivyo. Nafikiri tutashinda. Kenya ni mfano mzuri. Ile live ya kwanza zetu tulikuwa tunaingia kabla ya tarehe 29, walikuwa wanatuambia kabisa, ombeni Mungu msizimiwe mtandao, kwa sababu msipozimiwa mtandao itawasaidia sana nyie kufanikiwa hili zoezi.
Sasa kama tunaachiwa mtandao alafu tunazima tena live, tunakuwa kama tuko kwenye lockdown. Hapana, mimi nafikiri hilo ni wazo ambalo nilikuwa nalo, nilikuwa natamani sana kulisema siku ya kesho. Live zikiwezekana ziongezeke, hata wale watu ambao hawajawahi kupanda live, panda live, weka video, yani watu usionekane wewe hata kidogo, watu waone leo na tukio. Tutaongeza namba, mimi nahakikisha na tutawini. Hilo ndo wazo langu ambalo ndo nilikuwa nalo.
Shukrani. Shukrani. Intercessor, ufanye kazi yako vizuri au huwezi kublock watu hao. UVCCM ameshakuja mabumunda haya. UVCCM tulieni. Tutawablock maana mnatamani kutusikiliza afu tukiwapiga nondo mna react mapema. Msireact mapema. Mezeni ndani kwa ndani.
Nani, namba nishuke, namba mnishushe nikuwe hapa chini.
Unaweza ukashuka mwenyewe tu. Ila ngoja tukusaidie. Unaona eh? Tutokeni. Tutokeni. Mnaoingia kanisani. Mko kanisani, mnaunga. Mnaunga. Haya mambo yamekuwa magumu. Jana Warioba ametoa kodi nyepesi sana, nyepesi mno, nyepesi. Gwajima akatoa kodi nyepesi sana. Tutoke, tutoke. Mungu ni mwema, tutoke, tutoke na ushindi tunao. Nani karibu? Nani? Dayuni karibu. Taharuki, ukiweza kufanya taharuki, fanya taharuki.
Asante sana. Nuru, hebu niambie kama nasikika kwa sababu nimeweka earphone.
Unasikika?
Okay, thank you. Kwanza kabisa na mambo mawili ya kuchangia, ila ningependa nianze na kauli ya Malikizi kwamba hatuna hasira ila tunatoka kwa tumaini. This is a very valid point. Nina kitu kimoja nataka niseme kwamba Tanzania ina thamani ya kupiganiwa. Tunaenda kupigania Tanzania ambayo tumeizoea, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye kupendana, Tanzania yenye kujaliana. Hatujawahi kuona Tanzania inafika hatua tunaua wenzetu alafu maisha yaende kawaida. Hapana. Mimi nimeongea na ndugu zangu leo, wanasema Tanzania ni kama kuna giza la umauti. Mnachokifanya online kina thamani kubwa sana, na ninawaombeni msikate tamaa. Majibu yote yanayoenda kutokea leo, ambao ni siku ambayo tumepanga tunaenda kuipigania nchi yetu kwa mara nyingine tena, tuyapokee kwa namna yoyote ile na tusivunjike moyo. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walivunjika moyo katikati, niliteleza, lakini sikudondoka kabisa. So tuombe sana tusivunjike moyo, yani tuombe sana. Kitu kingine ningependa kuwaambia kwamba kwenye haya maandamano, avoidini kukimbia, msikimbie, jitahidini sana mtembee, msikimbie. Hii ni sababu nawaambia kwa nini mtachoka, alafu unakuta watu wamesikia sehemu fulani kuna mrundikano wa watu, wakiwa wanakuja hilo eneo hampo, alafu nyie mnakuta mmechoka, polisi wanakuja wanawa ambush na mnakuwa mmekuwa exhausted kwa sababu ya kukimbia. Jitahidini sana msikimbie, stick there, hapo hapo mlipo, wekeni nguvu kubwa hapo hapo. Yaani mkitembea mnatembea kidogo sana, msikimbie, avoid kukimbia. Kitu kingine ni kwamba mjaliane kwenye maandamano pia. Angalia mwenzenu nani ana weakness hii, msapotiane, msikubali kabisa mmoja anapigwa na askari afu wote mnajitenga ama mnakimbia. Hiyo pia ni njia moja ya kutu compromise. Mtu akipigwa mnaingilia wote. Ila kikubwa sana msikimbie, yani nasisitiza msikimbie, yani hapo hapo mlipo, na kama una simu unajua watu wako ambao wanataka kuandamana wapigie, ili muongeze nguvu kubwa. Msikimbie, lakini mnaandamana kwa purpose. Mimi ni hayo tu, na narudia tena, tusikate tamaa. Yani majibu yote yatakayopatikana leo tuyapokee kwa moyo mkunjufu, iwe ni yoyote yale, tuyapokee na isikuwe ndio mwisho wa mapambano yetu. Amen.
Cute karibu. Shukrani Dayoni. Cute karibu.
Okay, nilikuwa nawasha mic. Asante, nashukuru sana kwa nafasi.
Napenda pia kukazia hapo wametoka kuongea Dayoni kwamba tujitahidi sana tusikimbie tunapokuwa tunafanya maandamano, kwa sababu nimejaribu kuangalia kuanzia maandamano yetu ya tarehe 29 na mpaka tarehe 9 watu wakitoka, yani unakuta watu wanakimbia, vijana yani ni kukimbia kimbia tu, hatukimbii. Najua sana kwamba sisi ni wageni kweli wa haya mambo, lakini Mungu atusaidie na tutafika tu. Tunatakiwa tutembee tunapokuwa tunafanya maandamano yetu. Alafu kitu kingine pia, kuna hawa wanajeshi wa mchongo hawa wakijitokeza tu katikati yetu, hamna kuwafata wala sijui kuwashangilia, sijui jeshi jeshi, hamna. Kwa sababu mara nyingi sana hawa wao ndio baadaye wanakuja wanageuka watu wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo wao wanajeshi wakijipitisha, wakijitokeza, tuachane nao. Kitu kingine tena ni kwamba tu jamani, siku ndio hiyo imefika. Yani tulikuwa tunasubiri, kila mtu alikuwa anasema tarehe 25 mbali kote huko 24, lakini hatimaye tupo leo sasa tunavyoongea muda huu ndio hiyo tarehe tumefika. Kwa hiyo jamani, tujitahidi sana, tutoke kwa wingi, tutoke kwa wingi, tufanye kile ambacho tumeplani kufanya siku zote hivi. Siku zote tunachojipanga, kila tulichojipanga tuhakikishe kinaenda kufanyika bila kusita, bila kusita. Jamani, tufanye hivyo, tusisite leo. Yani hamna kuogopa chochote, na usisubiri mtu wala tusiangalie wale ambao wanazunguka kwenye malokesheni. Mtu anakuja sijui anasema jamani, mimi niko hapa, sijui mko wapi. Hakuna cha niko hapa. Wewe kama upo hapo, fanya yako, usisubiri mwingine. Popote pale mtu ulipo, mimi kama niko hapa kwangu nafanya hivyo, kwenye mji wangu kama ni hivyo, kama niko kwenye mji mwingine nafanya, yani usisubiri mtu mwingine. Hiyo tusisubiri watu. Alafu pia kitu kingine, hakikisha unalala umefanya kitu, hakikisha au hulali, lakini kitu kifanyike. Yani lazima kitu kifanyike, isipite hii siku ya leo bila kitu chochote hakijafanyika. Hatujapanga hivyo, tumepanga kwamba tufanye matukio, tufanye matukio, na kesho tunatoka kuandamana. Kesho ni siku yetu muhimu sana, it's our special day. Kwa hiyo tujijue kwamba kesho tunatoka, watakaofanya saa hizi usiku ikiwa kwamba wamechoka, wengine tunaendelea kesho. Ikiwa kwamba hawajachoka, basi tunaendelea. Sisi tunachotaka tuikomboe nchi yetu. Kwa hiyo tusichoke, tufanye kwa nguvu zetu zote. Tafuteni hizo glucose, kila mtu awe na glucose kwa ajili ya kupata nguvu. Tujitahidi sana tuwe na nguvu kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu, tusirudi nyuma. Alafu pia kitu kingine, kaka Nuruvazi, unajua kweli live zikiwa ziko on ni sawa, tunahitaji iwe hivyo, lakini kuna mtu hapo nimeona chini hapo amecomment akasema kwamba kama kuna uwezekano watu ambao wako Tanzania wasipandishwe kwenye live. Sasa tutajuaje hawa wako Tanzania hawa hawapo? Wale wanaojulikana ni wachache tu kwamba hawapo Tanzania na wachache na wengine wengi hatujui wako wapi, wengi wako Tanzania. Kwa hivyo watu wanadai kwamba kama watu wote wakiwa hapa live, kwa mfano sasa hivi live ina watu 1200. Kama watu wote wakikaa kwenye live, ni nani watakaotoka kwenda kuandamana? Ndio hicho, ndio maana watu wanahofia sana kwamba live zikiendelea. Kwa watu wanataka kwamba live tuzifungue, lakini ikifika muda fulani live zifungwe, watu waingie kazini. Ndio maana watu wanapendekeza kama kuna uwezekano ikifika labda saa 4 usiku, saa 5, saa 6 au saa 7 usiku live zifungwe ili watu waendelee na shughuli. Kesho tena tutaendelea hivyo hivyo, tutawasha tena live kidogo, tunasikiliza nini kinaendelea, nini kinaendelea, lakini live zisijae watu kama, kwa sababu watu wanatakiwa tufanye kazi. Sasa watu wakijaa kwenye live inakuwa tena hatujafanya kitu. Ndio maana tulikuwa tunashauri hivyo, kama kuna uwezekano. Ni hilo tu nilikuwa nashauri.
Okay, mwisho saa 5 unasema ngine na nusu. Zawadi, karibu. Kuna kitu nataka tukifanye baada ya
Nuru, nitaongea kidogo, nitalala. Jaribu kuwa unanipa mapema ili niwe naongea mara mbili.
Sasa wewe nitakuwa hapa muda.
Maanake naona
Kesho unaingia kazini?
Hapana.
Watu sasa wanataka watu wanataka waendelee kukuona hapa.
Nikikaa kimya, nikikaa kimya, nikikaa kimya nalala. Ndio maana unanijua hapa kuna mamechi na nini na naweza nikaenda kuangalia mechi. Sasa nikikaa tu hapa nasikiliza watu baadaye na nini.
Okay, nani piga nondo, piga nani, piga.
Mi acha niongee kwa sababu siku hizi sipendi kuongea kwenye live yoyote, napenda nije niongelee hapa kwa sababu ndio maana nimekusubiri Nadhani nimekutumia message.
Yeah.
Unaona? Ndio maana sitaki kuongea live aina yoyote zaidi ya hii kwa sababu za kwangu binafsi, lakini hiyo ni mimi mwenyewe tu nimejiwekea saizi.
Twenzetu, twenzetu, twenzetu bado.
Ndio maana
Kaka Sama, kwa heshima
Ila
ndio maana
yako moja, tunataka kushuka, tunataka kushuka.
kaka Sama usifanye hivyo. Kaka Sama usiseme hivyo hapo. Mimi umesema kwamba huwezi Kaka Sama hapo mimi nakwambia huwezi ukasema uingie kwenye
nisikilize, nisikilize, hiyo huwezi kunibadilisha kwa sababu nimeshaamua hivyo.
tu Kaka Sama hapo
Nina misimamo sana mimi, nina misimamo sana, ndio maana nimesema hivyo.
Zawadi, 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 ili kuepusha malumbano mkataba
Samahani kwa
Ndio maana hata
twenzetu.
heshima yenu jamani, naomba kuongea.
hapa, ndio maana hata hapa, ndio maana hata hapa,
Kaka Nurkas, samahani, nataka kushuka.
Kaka Sama bado tunakuhitaji, bado tunakuhitaji kaka Sama.
ndio maana hata hapa nimeomba kuongea kwa sababu nipo muda mwingi.
Ndio maana nimepewa nafasi mimi na kurudishia kwako uongee, lakini ila tunakuhitaji sana kaka Sama.
Nisikilize, kunihitaji mimi sio kwamba umepewa nafasi. Nisema tu host hajatenda tu haki, umenielewa?
Haya, Zawadi, Zawadi tulia kwanza. Endelea.
Ni host tu hajatenda haki, sio nafasi kwamba ilikuwa ni ya kwako. Ndio maana nimebidi nijiombee sasa, maana naona sasa watu wananipita tu, umeona? Hii nimejiombea mimi mwenyewe, umenielewa? Kwa sababu ninajua kwa nini nimeomba hivyo, wala sio kwamba mimi mpambanaji. Ndio maana nimeamua nifungue peji yangu saizi ya kuongelea zaidi kuliko kupanda kwenye live ambazo sio za kwangu, umenielewa? Hapa ndo nitajiwekea kama main point. Nadhani mnaweza mkajua mkaelewa sababu, wala hii haihitaji sana kona kona, lakini mimi ni mpambanaji na nitapiga nondo kama kawaida, yaani siwezi kuacha kupiga nondo.
Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Yaani mimi napenda nondo kwanza, umeshaona?
Watako.
Ndio maana hata hapa nimejiombea, yani maana yake kwamba napenda nondo. Ningekuwa sipendi nondo, si ningechuna tu, umenielewa? Mimi bana, tuyaacha tuingie kwenye nondo. Hii nafasi ingine tena tumepata ya tarehe 25. Kwa sababu gani? Kesho watu wana relax na leo watu wana relax. Kwa hiyo hapa watu watakuwa ni wengi. Kiufupi watu ni wengi, ni sisi wenyewe tu tushindwe, kwa sababu sasa hivi sisi tumeshaamua kuikomboa nchi. Na kwa nini? Kwa nini tumeamua kuikomboa nchi? Tuko wengi na watu wametukubali. Mkiona mtaka kujua kwamba tumekubaliwa, tazameni sisi wote tunaoongea kuhusu mabadiliko, wote tunatukanwa, hakuna wanaojibu hoja, hakuna wanaojibu hoja, wote wanatutukana tu. Utakuta saa ingine unaambiwa tu yani vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu ameshindwa kujibu hoja. Ni sawa na Warioba, wanamtukana tu, lakini kwa sababu wanashindwa kujibu hoja. Sisi watu wameshashindwa kujibu hoja zetu, na hapa tunaelekea kwenye ushindi. Na mnapoona wameshindwa kujibu hoja, maana yake tumeparalyze. Wanaposhindwa kujibu hoja, maana yake tumeparalyze, tumesha paralyze. Yani unamwambia mtu moja jumlisha moja, anakuambia hizo ni 4500. Maana yake ndio hivyo, maana yake ndio hivyo ya kwamba amekosa jibu, ameleta majibu ya ambaye anajua yeye kichwani, kwa sababu umemzidi hoja. Hakuna kitu kibaya kama watu wameuliwa zaidi ya 10,000 alafu mtu anakuja na kuambia kwamba komanyoko. Sasa wewe huyo unamfikiriaje eh? Watu wameuliwa karibu 10,000, kwa nini tusiongee? Tutaongea, maana hata kama mnazidi kutuua mtuue, lakini wale 10,000 sisi hatuwezi kuacha kuwasemea, ile damu hatuwezi kuacha. Watu wamepigwa, watu wamebomolewa maubongo, mwingine mpaka anasema jamani, endeleeni tu na mapambano. Tulimuona yule kijana aliyekuwa anakata roho, tulimuona kijana anakata roho huku anasema jamani, endeleeni na mapambano, tulimuona. Sasa Watanzania tumefikia stage hiyo. Leo Warioba nakwambia kwamba hata tulivyopambana na Idi Amin Nduli hatukuuliwa zaidi ya 10,000. Inakuwaje leo sisi kwa sisi tunauana 10,000 alafu mnakuja kutunyamazisha? Mtu unakuja kutuambia kwamba eti kaeni kimya. Hatukai kimya. Hii iwe endelevu, hii tuna paralyze endelevu tarehe 25 kesho kama tunakomboa nchi, Mungu atajalia. Tumeshindwa, tunapanga tena tarehe. Sisi ni watu wa kupanga matarehe tu mpaka kieleweke. Tutakuwa tunapanga kila siku tarehe mpaka kieleweke, kwa sababu hawa jamaa hawana akili, hawana akili, kwa sababu wanatumia nguvu. Leo wanakamata watu wanawalazimisha kwamba kesi ya uhaini. Kesi ya uhaini ya wapi? Uhaini maana yake ni kuipindua nchi, lakini nani ana uwezo wa kupindua nchi? Leo mpaka watu wa ajabu ajabu tu tunaambiwa wanapindua nchi, alafu hapo mnakuja mwandika kataa maandamano. Leo tarehe 20 na ngapi usiku huu, jamani, tukafanye jambo. Alafu hakuna haja ya kutaja si kodi, mimi sijui naenda na nini, mimi naenda na fyekeo, mimi na shoka. Ni uongo. Huyu anayekuja na masera ya hivyo ni muongo, sio mwandamanaji, sio mwandamanaji. Ni sawa na binti anayetaka kujiua nyumbani, labda amesingiziwa mimba, hawezi kutangaza, ataenda tu kwa mapolini akajining'inize, au atakunywa sumu, utasikia tu amekufa.
Kwani ulishawahi kuona wapi mtoto amendani anaanza kuambia babake, baba mimi naenda kunywa sumu nakufa kesho? Hakuna kitu kama hicho, ni uongo. Yote yanayokuja hapa, yeye mimi nabeba mafuta taa, nitamuua fulani, Mliro. Au ni waongo, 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 ni washenzi. Kama tunaamua kwenda kukomboa nchi, tutoke, kila mtu afanye kwa wakati wake. Sasa hawa wanaokuja wasema niko hapa, niko hapa, ni mapolisi wanakuja kuwakamateni nyie, wanawaonea tu. Mtu anayesema jamani, tuko huku wengi, njooni, hakuna muongo huyo. Huyo anatafuta tu ile awakamate. Wewe nenda kisirisiri, ukimkuta hata huyo anayesema tuko huku, anza naye huyo huyo, sababu ni liongo. Umeona? Toka kisirisiri, toka kisirisiri, ikiwezekana muondoke hata na Biblia mmezibeba. Hamna mambo kama tunaenda kukomboa nchi hii, ni baraka. Hata hapa, hata hao kwenye mabibilia walipambana pamoja na kuwa tunawasoma. Kwani mlikuwa msomi? Au akina Daudi wakati anampiga jiwe sijui nani nani huyo, wakati mbona alimtandika jiwe? Alipomtandika jiwe nani alikuja kusema huyu Daudi ni Muaramia? Mbona hiyo kwenye Biblia mpingi? Majinga nyie mnao hey, sijui nini mnafanya fujo. Mbona Daudi alilitwanga lijamaa moja li Goliath? Ni kama wewe kumtandika Mliro. Si sawa sawa tu. Ni kama wewe kumtandika Mliro. Tandika limliro ndio hiyo sasa, ndio lio Goliati. Mbona kwenye Biblia mbishi? Nyie ma UVCCM, hivyo vitabu vya Biblia vilivyosema lilitandikwa ligoliati, mbona mji mkasema kwamba taharuki taharuki? Na Biblia iliona kwamba lile ligoliati lilikuwa ndio li CCM, ligoliati ndio lilikuwa limliro, limafwere, liwambura. Kwa hiyo mkamtoe, Biblia imeshawakubalia. Nenda na Biblia hivyo hivyo kwamba mimi naenda kumtoa Goliati, mimi naenda kumtoa Mafere, mimi naenda kumtoa Samia. Hiyo ndio mnatakiwa muende na kauli hizo. Mtaenda mmebarikiwa. Nenda hata na Biblia. Nenda hata na Biblia. Hii ni mambo ya Mungu, kwa sababu tunaenda kuzio roho za watu. Kuna vimalaika vingi vimeuliwa, wameuliwa wanawake wengi wana mimba. Kwa hiyo wameuliwa watu ambao walikuwa wanakuja kukomboa nchi, hatujui. Malaika yule wa Arusha pigwa na mimba, yule wa Geita amepigwa na mimba miezi 6. Wa Arusha mimba miezi 3, alafu mnakuja hapa kataa maandamano, kataa maandamano, mashenzi nyie, hamna hoja, kazi kunitukana tu. Nikitoka kipande tu kumanyoko. Sasa hiyo imefikiana inahusiana nini na jibu nililosema? Mimi nimesema kwamba tarehe 25 tunakwenda kukiwasha. Wewe unakuja kumanyoko. Sasa nijibu hilo. Yaani nyie UVCCM hamna maana na lile lizeruzeru lile likijana lizeruzeru. Tutakuanika juani lile likizeruzeru la Arusha na lenyewe ni bumunda, tutawaanika juani na au tutawatafuta wale wazee wa Shinyanga waje wakupitie wakakupigie ramli. Nilijinga. Tutawaruhusu wale wazee waje sasa hivi. Tena wazee waje sasa hivi wavibebe hivi vizeruzeru vyote sijui kwa nini hawakuwapitia kipindi kile wale wazee wa Shinyanga. Nyie mlioumwa magonjwa mnaotafuta mazeruzeru, kampitieni huyo wa Arusha. Hiyo tena yupo nje nje, kapitie. Mtu kaongea Warioba kinajitokeza eti sio wakati wako, sio wakati wake nini? Mliochelewa chelewa kule Shinyanga kule, dawa iko Arusha huko. Nendeni mkakabebe kale ka kijana. Wapone wagonjwa wenu. Majinga tu haya mazeruzeru. Yamekuwa mabumunda kabisa mazeruzeru. Nyie mnajua kabisa kwanza ni Arabi nchini. Bado mnatukana tukana watu. Tukiwatoa tukawaanika kwenye jua mtatulaumu. Leo unaenda kumfokea Warioba, wewe zeruzeru. Tutokeni tarehe 25 tufute huu pumbavu wa machawachawa wa kijinga. Wanajifanya ni waandishi wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa habari wapi? Ni machawa tu. Hatutaki ujinga ujinga sisi. Huu ujinga hatutaki. Mmeshaelewa? Hatutaki ujinga huu kwa sababu sasa hivi bana sisi ndo tumeishikilia nchi kwa ambao hamjui. Sisi ndo tumeishikilia nchi. Kwa ambao hamjui, sisi tumeishikilia nchi kinadharia tu. Kwa nini? Sisi ndo tunaongelewa saizi muda mwingi kuzidi kitu chochote. Saizi huwezi ukakuta hata nchi, hata mjui maendeleo ya nchi yakoje. Tunaongelewa sisi, tuna namna ya kudhibitiwa. Kwa sababu ni tumeishikilia nchi. Hii ndio dalili ya kuparalyze. Leo mpaka wamejitokeza tena nchi 17 wamerudia tena mara ya pili. Nchi 17 za Ulaya leo zimerudia tena kwa kauli ile ile, zinahitaji maiti. Sasa kama sisi hapa 1300 tunasapotiwa na nchi 17 za Ulaya zikiwemo Uingereza, Canada na Marekani, tuna baya gani la kuongea hapa? Hatuna baya, tuko sahihi. Hao wanaotupinga wanasapotiwa na nani? Wanasapotiwa na nani?
Wanasapotiwa na hayo hayo ya mama mtu ya kwenye CCM yanao waongaonga vya 30,000. Leo kanitumia mtu message ananiambiaje? Tunapewa shilingi 30,000. Na kaka Sama, mimi sikufichi. Mimi ni CCM. Tunapewa 30,000 30,000 kuwachomesha. 30,000. Mnachukua 30,000 kutuchomesha. Ni ujinga. Mpo kwenye inbox wanakuja watu wengi tu wanakuja kusifia. Kaka Sama, mnafanya jambo moja la muhimu sana, basi tu hamwezi kujua. Kwa sababu nini? Watu wameogopa, lakini watu moyoni wananungunika, hii nchi imekuwaje? Leo mpaka yani madini yamekuwa hayana thamani, dini zimekuwa hazina thamani nchini. Hebu angalia tunakoelekea, dini hazina thamani sasa hizi. Dini unatukanwa tu kama kawaida, alafu bado mtu unaenda kuapa kwa Biblia, mnaapa kwa misahafu, wakati dini mnazitukana tu saizi. Kuna haja gani ya kuwa na serikali yenye dini? Tunakuthamini walokole na mashehe wale wa matunguli, tumewaona wenyewe ndio na nguvu. Mnaenda kumthamini Mwamposa, he? Mnathamini makina mashehe haya yanayosema kata vichwa, amyakamati. Mnakamata walio sahihi, mnawakamata walio sahihi wote, wanaosema ukweli mnawatafuta muwaue. Wakina Kitima na yule shehe mwingine si wa Tanga na nani na Moshi kule, kuna wapi sijui Kilimanjaro huko, kuna shehe mmoja anapigaga za utosi, anapiga za utosi, akwepeshi macho, lakini mnakuja mnathamini mashehe hayo mpaka anasema kwamba saizi eti kula pilau la Mkristu ni haramu, na nyie mnakubaliana na hiyo. Mlishaona kuona dhambi iko wapi kwenye chakula? Dhambi kwenye chakula ipo. Hata hiyo nguruwe yenyewe Waislamu unaruhusiwa kuila kama chakula kinakosekana. Hawasomi tu vizuri Qur'an. Msiwakubali watu wa hivyo, ni wajinga. Wanataka kuharibu tu nchi. Tarehe 25 tukaondoe haya mauchafu uchafu yote yatoke. Safi mwanani Sheikh Yahya leo ameenda mahakamani kushtaki. Sheikh Yahya nimemuona leo ameenda kushtaki ifutwe BAKWATA. Haifai. Ni ya unafiki. Imetengenezwa kimkakati. Sijui kama mnanisikia.
Shehe Ponda Kasama, Shehe Ponda,
Host, mnanisikia?
Tunakusikia, tunakusikia.
Shehe Ponda.
Shehe Ponda leo kasema wameenda kuishtaki mahakamani hiyo BAKWATA kwa sababu imekaa sana kisiasa, haiko kidini. Kwa hiyo nyewe saizi sisi saizi hapa tusiwaamini mpaka hata watu wa dini hawa ambao tunawaona kabisa hawana mwelekeo wetu sisi.
Sama, Samani, ukiwa unaendelea, nataka niwape watu taarifa. Naombeni watu wote kama jana tulivyofanya kwa muda wa dakika 2, wengine tunabakia hapo, wengine tunaenda. Naomba watu wote tuende kwenye nani, kwenye page ya Mwigulu Nchemba. Kwenye page ya Mwigulu Nchemba hii hapa. Tunaenda pale kuandika nani, kutoa taarifa za maandamano ya tarehe ya nani ya D25. Watu wote tunaenda kwenye nani, kwenye hii page ya Mwigulu Nchemba, waziri mkuu. Hii hapa. Nataka kuona message, nataka kuona zile hashtag. Hashtag D25, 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 D25 maandamano. Andika kama jana vile vile. Watu wote, mimi nimeshaanza bana, nimeshaandika kwenye ile nani, kwenye page ya ile heri ya Christmas ambayo ameiandika, ambayo ameiposti. Ameiposti ni dakika 56 zilizopita. Watu wote wakati nani anaendelea sama. Page ya Mwigulu Nchemba hii hapa. Ameandika heri ya Christmas hii hapa. Insta ndio, Insta. Tunaenda wote tukashambulie. Dayoni utakuta ameshafika kule saa nyingi. Ana Dayoni. Sasa unamkumbuka Dayoni jana. Wote tunaenda
Jana alikuwa anatuwakilisha vizuri.
Watu wa Instagram.
Jamani, nadhani mmesikia watu wote mwende kule watu mwende kule bana, wote kule.
Naomba wote tuende kwenye page ya Mwigulu Nchemba, kwenye page ya Mwigulu Nchemba Watu wote tunaenda Wote.
wote kule, twende kule.
Nataka niwaone hapo. Andika D25 maandamano ya haki. Wote tuendelee sana. Nataka niwaone huko.
Okay, nadhani mmesikia jamani, twende pale tukapige nani zile tarehe za kesho na muandike kabisa bana, ndio tunauanza mkesha huku. Karibu waziri mkuu, njoo tunakuja kukesha. Tuko njiani. Mwende pale mkapambana nao. Kwa sababu jamani, sasa hivi hebu angalieni ni nchi gani tulionayo. Kama tusipotoka, tuna nchi gani? Tunasemwa kila sehemu. Kila sehemu tunasemwa. Kapanda hapa Mkenya mmemsikia.
Dayoni ameshafika.
Mkenya
Kama Dayoni ameshafika.
Safi. Unajua watu wanashindwa kuelewa.
Hii wazo alilolileta One Love na Zawadi ni aina fulani ya kuparalyze, ni aina fulani ya kuikera nchi kwamba kuna watu hawatutaki. Unajua, kila siku kama tutakuwa tunafanya hivi, tutafanya nchi isikae na pressure. Hii ni aina moja ya kuparalyze kabisa. Alafu kitu kingine, tusitake eti tuiforce ile serikali itoke kwa mawazo yetu kwa muda tunaotaka sisi. Ndio maana inatuletea sisi tunagombana hapa kwenye live. Hii kitu tungeiondoa. Sisi tumeshaitengeneza hii serikali, imeshatuelewa kabisa sisi, na inakwenda kutoka, inakwenda kutoka. Hakuna nchi yoyote duniani ambaye ilishakataliwa na nchi zote duniani ikasurvive. Na sasa hivi sisi wananchi tumeamua kuikataa hii serikali, tutashinda. Tumeshaikataa hii serikali. Kwa hiyo tunapotoka wote kwenda kuweka comment ni aina moja ya kuparalyze. Tumeshaikataa hii serikali, hatuitaki kwa sababu hatujaichagua.
Tuondoke, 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 tuondoke. Twende kwenye peji ya na Mwigulu Nchemba wote twendeni kwa huyu waziri haramu. Wote twendeni. Sasa endelea.
Okay jamani, jamani, mnamsikia hosti. Twendeni, twendeni, twendeni. Ambao mna simu moja ndio hivyo tena. Wenye simu mbili huku tunamalizana tu, huku tunapiga nondo. Twendeni. Mmeshaona? Nadhani mnasikia.
Akasema bado sana huku, naona comment 160 tu, bado sana watu wachape wachape wachape.
Nadhani Okay.
Kwangu imefika 300. Kwangu nimefika 300.
Pigeni, pigeni, pigeni. Wanajitahidi. Wanajitahidi, wanajitahidi. Mia ngapi zimefika? Piga nondo huko kwa Mwigulu Nchemba.
300.
Jamani, kwa Mwigulu Nchemba, kwa Mwigulu Nchemba. Twende kwa Mwigulu Nchemba.
Tunaenda wote kwa Mwigulu Nchemba, Mwigulu Jambazi, wote tunaenda kuandika pale maandamano.
Piga manondo huko, piga manondo, piga nondo. Alafu muandike comment ambazo zinaleta nguvu. Andika comment inayotia mtu hasira. Usiandike tu D25 mtu hataelewa. Weka comment inayotia hasira. Weka comment D25, tuko njiani tunakuja kuchukua nchi yetu. Mwigulu Nchemba mnamtagi.
Tunaenda wote comment kwa Mwigulu Nchemba kwenye hii post ya area ya Christmas hii, area ya Christmas hii hapa. Tunaenda kucomment pale.
Mtagi kabisa. Mwambia bwana, hiyo Krismasi kura peke yako, sisi tuko njiani kuja kutafuta mabasi ya Esther. Okay jamani, mnadhani mnanielewa? Sikilizeni jamani, tusikilizane hapa wote. Watu ambao wana nia ya kukomboa nchi hawagombani. Watu wenye nia ya kukomboa nchi hawagombani. Watu wenye nia ya kukomboa nchi wanakuwa kitu kimoja na kupendana. Tulipendana sana Moi 29 kwa sababu tulifanikiwa, na watu waliohamasisha sana, tusiache kuwabeza. Dada Mange Kimambi ni namba moja, tusimbeze. Mnapofungua live mnamtukana dada Mange Kimambi wa kina nane Maria sijui na nini, tusifanye hivyo, hatutakomboa nchi kwa mwendo huo. Wale wanajulikana sana serikalini na huku uraiani. Kwa hiyo watu wa serikali wanawapa mbinu nyingi namna gani, fanyeni fanyeni hivi hivi na hivi. Sisi huku tunachukua miemko hii, miemko isitupeleke puta, hii miemko isitupeleke puta mpaka mnatukana ambao tulikuwa tunawaona kama wale ndio nani wetu, viongozi wetu ambao tunaenda na tunaanza kuwatukana. Hapana, tusifanye hivyo. Twendeni wote tuungane vile vile tulivyokuwa tumeungana, wakina Sativa, wakina Hilda, wakina nani, wote kwa pamoja ndio tutakomboa. Huwezi ukakomboa kwa live ya watu 200, hapana, uongo. Twendeni wote kwa pamoja, tuunganeni kama tulivyoungana mwanzoni, tuwe kitu kimoja, tupendane wote. Tusifanye haya tunayoyafanya sasa hivi. Hii mechi tunashinda. Mimi nakwambia hii mechi tunashinda. Unajua, msizani eti kwamba ushindi utakuja tu eti kama vile eti watakimbia tu na wanakimbia. Hapana. Hata watakapokubali mawazo tunayoyaongea sisi ni ushindi. Bana jamani, tumesalimu amri. Katiba hii hapo, Warioba huyu hapo. Hapo na ni dalili ya ushindi. Ni ushindi.
Nimependa hii hapa Sama, naomba kushirikisha kaka. Nimependa hii toa ameenda kwa peji ya nani? Kwa peji ya Samia Suluhu ameandika tupe maana Samia naye ameandika amesema kwamba anawatakia ile ya Christmas huyu muuaji. Alichokiandika Stoa anasema tupe miili ya ndugu zetu tukazike. Na mimi na hii comment naandika hapa hapa, tupe miili ya ndugu zetu tukazike. Ukipata nafasi na kwenye peji ya Samia, kwenye peji ya Samia Suluhu muuaji.
Nendeni, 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 nendeni na kwa safi kabisa. Twendeni na hapo kwenye peji ya Samia.
Kaka Sama na Nurvazi, samani na taarifa hapa kidogo, na taarifa samani.
Twende.
Kuna watu wamenitumia message sasa hivi hapa wananiambia kwamba jamani, watu wote tutoke, mazingira yako rafiki kabisa, tutoke twende tukakeshe tuikomboe nchi yetu. Kwa hiyo taarifa ni hizo jamani, tutokeni.
Kuko okay.
Hii ndio mimi nawaambia watu. Jamani, sikilizeni. Leo ni siku muhimu sana. Kwanza ni siku ambayo tunaenda kukomboa nchi na baraka za Mungu zipo. Nimewapa mfano hata wakina Daudi wakati wanamuondoa Goliati. Ni watu wa kwenye mavitabu hawa. Wote ni kwenye vitabu vya dini, na sisi tunaenda kumuondoa Goliati. Tutashika korombeo kama alivyoondolewa Goliati, na ndio tunakwenda kumuondoa Goliati leo. Twendeni. Wenye mabango ya vitambaa unaweza mkaweka mfukoni. Tunakapofika kwenye sehemu ambayo tunaona tuna dalili za ushindi, fungua mabango yako. Fungua. Nyie mnaokuja kuja sijui nini nini nchi sijui nini, hapana, nchi haiko sawa. Nchi haiko sawa. Bunge limechaguliwa la machawa. Nchi haiko sawa. Mmemsikiliza Warioba jana, nchi haiko sawa. Nchi inatudanganya. Hakuna aliyechaguliwa kwa kupiga kura. Kura zote ziliibiwa, kura zote zilichomwa. Mtu tusikubali. Huu ni uongo. Dunia imetusapoti sisi. Leo mmeona taarifa ya nchi zote 17 za Ulaya zimesema wapeni watu miili yao, na wasipopewa miili yao watu wawajibishwe waliofanya lile tendo. Kwa hiyo twendeni tukakomboe nchi. Leo ndio siku muhimu, na kesho ndio tuwe wengi, hakuna kula pilau. Tuwe wengi mabarabarani kesho.
Twende, twende.
Usiku huu tufanye taharuki yoyote ambayo unajua. Haina haja ya kusema, taharuki inajulikana. Vaa suti, vaa vizuri, shika Biblia yako, fanya jambo.
Sama, waambie watu, Sama, waambie tena watu, twende kwenye peji ya muuaji Samia.
Msipigiane simu.
Msisite, twende kwenye peji ya Samia. Huu ndio ukombozi. Twende kwenye peji ya Samia. Mimi nimeandika hapa, nimesema hivi, tupe miili ya ndugu zetu tukazike, hatuna Krismasi sisi. Twendeni wote kwenye peji ya Samia.
Hii ni salamu nzuri sana. Hii ni salamu nzuri sana. Alafu na hii inaleta morali. Kwanza wengi.
Twende kwenye peji ya Samia. Dayoni nimemwona tayari. Tupe miili ya ndugu zetu tukazike, hatuna Krismasi sisi.
Haya jamani, haya jamani, mmesikia kwa hosti. Twendeni na hapo napo tupige nondo. Twendeni hapo napo tukapige nondo hapo kwa Samia. Piga nondo pale. Kwa sababu sisi tunaoongea hapa tumejitolea kufa.
Safi, watu wako vizuri.
Sisi tunaoongea hapa tumejitolea kufa.
Unaona? Unaona? Sama, watu wako vizuri.
Wamefika wangapi?
Wameshafika kwa Samia hawa wote. Ah, watu wako vizuri.
Ameni block huyo mama bwana, Twitter na Instagram hizi.
Hawa huko unaona wameshaanza kuja. Mko vizuri, family mko vizuri. Mnatisha. Twendeni kwenye hii page.
Safi kabisa.
Twendeni.
Safi, wapigie kinanda, wapigie kinanda. Safi kabisa. Jamani, mnaona mambo ni mazuri.
Mnatisha familia, twendeni. Kinanda iko wapi?
Hii ni dalili ya kuparalyze. Hii ni dalili moja nzuri, hata kama wataweka comment za marobot.
Twendeni wote kwenye page ya Samia wote, watu 1500 na Instagram tuko watu 300 na 400. Twendeni wote kwa Samia.
Hata kama wataweka comment za marobot za kuwa crash nyie, msijali. Kwa sababu sisi hapa tunaonekana wote ni wanadamu, hakuna robot hapa. Wao najua wanaweka maroboti kwa ajili ya kuwachanganya tu wale wananchi ambao ni mabumunda. Ndio kuna wananchi mengine ni mabumunda kabisa, hayajui hata dunia inaendaje. Nimeona asilimia kubwa wanaotukana kwenye comment, nimejaribu kuwafuata kwenye profile zao. Wengi, kuna mmoja anabeba unga Azam, anabeba viroba vya unga. Yaani ni watu wenye shida shida tu. Mwingine niliwaambia jana, nilienda kumtazama naye ana mabanda ya matunda tunda na manyanya machungu. Sasa hao wote na shida. Wale wengine wanajificha ficha ni wale wanaokaa nje wanaweka private private, wanatukana tukana matusi. Lakini wale wanaoingia kichwa kichwa ukiwanga wote wana shida tu. Wote wana shida. Uwezo ukaja ukaambia hapa kataa maandamano, umetoka kula ngozi. Maisha tangu lini? Hata hamna utawala tulichowahi kula ngozi. Huu ndio utawala tunakula ngozi.
Peji ya Mama Samia hii hapa.
Alafu mnakuja mnasema kataa maandamano. Haya, nendeni huko kwenye peji, weka mambo huko.
Watu Instagram, peji ya Mama Samia, Mama Samia muuaji hapa.
Huku tunapiga nondo huku mnaenda.
Unaenda pale una comment. Comment yoyote. Mimi nimecomment tupe miili ya ndugu zetu tukazike. Yes, anatutakia heri ya Krismasi. Krismasi ipi na kata ameua ndugu zetu? Krismasi gani na kati ameua ndugu zetu huyu Kilaza? Hakuna cha Krismasi. Atupe miili ya ndugu zetu tukazike.
Yani hivi hii ni pressure, hii pressure tuitie pressure hii serikali mpaka ijue kabisa haiko kihalali.
Tuitie pressure hii serikali ijue iko kihalali. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mimi nawaambieni, tuitieni pressure mpaka itajua makosa ilionayo. Wale wazee wameongea, yule bibi na huyu mzee Warioba wameongea ya ndani ya mioyo yao, kwa sababu wanasema ukweli.
Kuna mtu ndefu.
Yule bibi kasema, Yule bibi kasema, unaweza ukaisoma.
Hii ni message moja tu, angalia. Hii ni message moja ya maandamano, mwandikia mama.
Ah, hiyo ni paragraph. Na sidhani kama atasoma Msigwa hiyo. Hiyo atasoma Msigwa. Nadhani nyie wote mnasikia. Mko watu 1500. Mko watu 1500 hapa. Hapa mimi kila siku nitazidi kusema katika huu mtandao wa TikTok. Sisi hapa wote mnaotuona hapa, sisi hapa watu 9 hapa. Sisi ndo tumeishikilia mtandao wa TikTok. Sisi ndo tumeushika. Kwa hiyo tuutumieni tunavyotaka sisi. Sisi ndo tunaucontrol mtandao saizi wa TikTok. Sisi tunao majenzi tunaoongelea hapa. Tumeukamata huu mtandao. Hakuna mtu mwenye ubavu wa kucontrol mtandao, la sivyo watu block tu ndio njia yao sahihi. Lakini tumeukamata. Uwezi ukakuta watu 1500 hapa wamejaa kwa akaunti za backup. Hii ni rekodi. Hizi ni akaunti za backup, watu wako 1500. Je, just imagine watu wakirudishiwa akaunti zao.
Tumeshafika comment mia sita. Unasikia?
Safi kabisa.
Unasikia katika comment ambazo tulizikuta zilikuwa 99. Sasa hivi zimeshafika comment 636.
Safi, piga vinanda tena. Piga vinanda tena. Sasa.
Twende, twendeni.
Na mpaka tumeambukiza siku hizi. Tumeambukiza siku hizi TikTok yote na yenyewe na mpaka makata maandamano eti anatumia vinanda vyetu. Pumbavu nyie. Tafuteni na nyie cha kwenu. Na yenyewe eti anatumia vinanda vyetu makata maandamano, wakati sisi watumie, tumieni vinanda vyenu. Hivi vinanda ni vya kwetu.
Instagram, wote tuendeni Instagram,
Sisi ndo tumechagua huo mlio. Yaani sisi hichi kinanda ni kama makombolero. Kwa hiyo sisi hiki kinanda chetu kinaendana na makombolero. Mnatuletea leta eti tulikuta likata maandamano eti nani tintilili. Pumbavu, mnaiga tu. Tafuteni, igeni basi na watu. Mbona hamuigi kuleta watu? Igeni na kuleta watu. Tu live tuna watu 40 kama waganga wa kienyeji, afu mnatupigia pigia kelele hapa. Live gani na watu 40 waganga wa kienyeji tu. Kutafuta kumaliza miti tu, msemo wa Sugu. Longorongo nyingi. Ni uongo uongo tu. Hapa sisi ni sauti ya Mungu. Mimi siwafichi. Mimi natembelea live, ninaweza nikaangalia labda Markizi, One Love, si nani. Nikipendele ukuta 200, 300. Hey, acha niende sasa za Wasagasumu kudadadeki. Za Wasagasumu. Yaani mpaka afu kwa mfano kama juzi jana wameshikilia zaidi ya saa zima wananichambua mimi tu. Ndio wanaviua mtu karibia 100 pale wananichambua mimi tu. Lakini waambie basi wakamchambue na Bitito kama watapata watu. Lazima uchambue mtu anaopiga hapa ndio upate watu. Chambueni na Bitito muone kama mjapata watu watatu. Sisi hapa tuna nguvu, mtu asiwadanganye. Sisi tuna nguvu, na leo twende na hoja hii hapa. Sisi ni Daudi. Tunaenda kumtoa Goliati. Tunacheza na mambo ya Biblia sasa. Si wanasemaga kwamba sisi eti tunatafuta fujo. Haya, wakakifute na hicho kipande kwenye Biblia. Tunaenda kumtoa Goliati. Kwa hiyo sisi ni Daudi. Leo sisi ni nani? Ni Daudi. Shikeni hiyo maandiko hayo, alafu mwende mkayapinge sasa. Si mmezoea kupinga kila siku. Kila anayeongea bakapingeni na hilo. Angalieni pale scoreboard inasemaje? 1.5 kudadadeki. Tafuta live saizi inaongea Kiswahili humo, ukiona ina watu hivyo njoo hapa na leo naongeza dau 100, leo 100. Jana tulisema euro 50, leo 100. Jamani tutokeni.
Hujanitumia ya jana kasa, hujanitumia ya jana.
Tulia. Jamani tutokeni. Tumeshapata kodi. Warioba katoa kodi, Gwajima katoa kodi, yule bibi yetu wa miaka 70 katoa kodi. Ameshasema leo tena tumepewa kodi na Umoja wa Ulaya, nchi 17 zimetuletea kodi.
Captain, page
Sasa tunashindwa wapi?
Page inayofuata tunaenda kwa Gerson Msigwa. Gerson Msigwa.
Okay.
Tunaenda wote kwa Msigwa.
Okay, na mimi Na mimi namalizia sasa hapa, niachie mtu sasa ili nipumzike kabisa, baadaye nitarudi tena, lakini nitarudi, ngoja nimalizie nondo hapa, maana haya ambayo hayanipendi na kujaga kuyaumizia hapa hapa. Yana rekodi, nimekuta ka kipande hapa yana rekodi kule eti afu yanachambua. Yani sisi yani tuna nguvu. Yani bila kututumia sisi hawa watu saizi hawapati chochote. Nimekuta ka kipande wameweka huko wakata maandamano. Mna rekodi nini? Kwa nini msiende kurekodi na Bitito huko ili mtumie na Bitito si anafundisha uanisi huko. Nendeni mkamrekodi na Bitito. Yamekaa kuchambua chambua tu hapa. Sisi tuna nguvu. Yaani sisi tutasaga sumu mpaka nchi itaeleweka tu. Hamwezi mkaua watu 10,000 tukae kimya. Hata nchi zingine za majirani zitatushangaa. Hebu angalia leo kuna picha zilikuwa zinarudiwa kwenye peji za watu. Angalieni ule ubongo unavyomwagika. Nendeni muangalie leo zimerudiwa picha nyingi tu. Ubongo unamwagika. Angalia wale vijana wa nyumbani kwetu Mwanza wale wananiumiza kweli, wale waliokuwa wanaangalia mpira wale. Wananiumiza kweli, wameonyeshwa onyeshwa leo, maana mpaka unalia. Watu wanaangalia mechi, sijui tena mechi hiyo ilikuwa si mechi gani ya Manchester. Wamewatoa ubongo, piga ubongo wote. Maana yake nini? Alafu mnakuja kutuambia kwamba eti walikuwa wanaandamana wale. Jamani, tumefikia stage hiyo ya watoa watu ndani. Hii ngoja niwaambie sasa. Baada ya kuchoma choma yale mabasi na vituo vya mafuta tulikuwa tumeshinda. Katiba tu ndio imetuangusha. Isingekuwa katiba mbovu kwamba jeshi linajitegemea, amiri jeshi sio rais, tulikuwa tumeshabeba nchi kama Madagascar. Hichi ndio kimewabeba CCM. Hakuna sehemu nyingine ambayo imewabeba zaidi ya hapo. Kwa sababu tulikuwa tumeshamaliza mchezo. Polisi waliamua kuja na masilaha. Kwa sababu gani? Walitegemea zile kauli za kwamba yapige, tunapiga deki barabara leo Magomeni. Wanajeshi watasafisha mtaro. Walikuwa wamezoea kutupiga mikwala ya hivyo. Wamekuta watu saizi wamebana, watu wakuta ni wajeuri, watu hawasikii. Tutapiga deki, watu hawana hilo. Sijui tutatoka na mbwa 3,000, watu wanawaangalia tu. Kakatokeza mpaka kakiwete eti kanapiga mkwala. Kale kamkuka wilaya ka Kisarawe. Tutawavunja viuno, utawavunja viuno wewe umeshavunjika. Na kenyeka kapiga mkwala. Watu wamenuna tu. Madhara yake nini? Serikali haikuandaa mabomu ya machozi, haikuandaa maji ya kuwasha, haikuandaa risasi za plastiki. Wakitegemea nini? Wananchi wataenda na ile ile kauli ya kwamba tunapiga deki barabarani, watakimbia. Sasa kilichotokea nini? Kwa sababu walikuwa hawajajiandaa na mabomu ya machozi, hawajajiandaa na risasi za plastiki,